Ninahamasisha kama unavyosema, mtu hawezi kujua kuogelea bila kuingia kwenye maji. Ndio maana pia nimeleta vitabu ili watu waanze kusoma. Najua wengi hapa ni wazazi, kwa hiyo nimewaletea pia kwa ajili mtu unaporudi nyumbani unarudi na zawadi kwa ajili ya mwanao. Hiki ni kitabu ambacho kinaitwa Digital Book. Digital Book kinamsaidia mtoto mdogo kujifunza. Kitabu kinawashwa, unaweza ukakiwasha mtoto akawa anatumia anajifunza mwenyewe. Kiwasha hapa kinawaka moja kwa moja, kwa hiyo mtoto anaweza kaanza kufanya operation, alafu kama anajifunza kila herufi ya kiibinya inalia.
C
Unaona? Lakini ukitaka kimsomee kinamsomea moja kwa moja.
A B C D E.
Lakini pia kinaweza kumuuliza maswali ikiwa ameshaelewa, kinamuuliza maswali. Kinamuuliza where is L? Akiitafuta hapa L, akiibinya kinamwambia nini?
You're excellent. Where is the
Unaona? Kwa hiyo kinamuencourage kusikiliza, kufanya na kuona. Kwa hiyo anafanya kwa vitendo. Akimaliza hizo herufi anaweza kuhamia kwenye numbers. The same case kwenye numbers kinamsomea.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Na pia kinaweza kumuuliza maswali vile vile.
Where is the minus?
Where is minus? Anaitafuta minus ilipo. Huku ukifika China watoto ndio wanafundishwa where is plus.
Plus.
Kwa hiyo akishamaliza hiyo page anaenda kujifunza mambo mengine mpaka mwishoni kabisa. Akifika anaweza akala muziki. Unajua watoto lazima wale muziki.
Bye bye.
Kwa hiyo mtoto anakula raha. Hakusumbui hata simu yako. Umeona? Sasa kama mtaalamu kutoka TEMESA unarudi na zawadi za aina hii. Lakini anavyozidi kukua unampeleka kwenye vitabu vya story. Hivi ndio vitabu vya story. Watoto kuanzia miaka 5 kina story 120. Unaambia mtoto anayesoma akiwa mdogo ana enjoy mpaka akiwa mtu mzima. Hivi vitabu vina story fupi fupi ziko 120. Kwa hiyo ile lugha yake anazidi kuimprove taratibu taratibu. Dar es Salaam kuna mama mmoja alikuwa anachukua sana hivi vitabu anampa mwanae. Juzi kulikuwa na competition. Kale katoto kana confidence, kana deliver, kamepewa scholarship. Yaani mzazi alipi hata hela yoyote. Kwa sababu kana mshangaa mtoto huyu mdogo anawezaje kuongea vizuri namna hii. Kumbe mama yake nyumbani kwake kila wakati anampa vitabu, anazima TV, anamwambia mwanangu, huu ni muda wa kujisomea. Sasa watu wengi tunatamani watoto wetu wasome, lakini nyumbani muda mwingi TV haizimwi asubuhi mpaka jioni. Zile jamani, wanasema nyumbani ndio shule ya kwanza ya uhakika, nyumbani. Sasa watu wazima mna vitabu vyenu na nyie. Hivi vitabu ni kama dawa. Kitabu cha kwanza maarufu duniani ni hiki hapa, How to Stop Worrying and Start Living. Nani amekisoma kitabu hiki? Kuna bwana mmoja kule Tunduma alikuwa na stress kali za biashara, yaani almost anataka ku break down. Akampigia simu baba yake akamwambia. Baba yake bahati nzuri alikuwa anakijua hiki kitabu kinasema How to Stop Worrying and Start Living. Alipokisoma kitabu hiki akawa free. Ni nini kinakupa worry sasa hivi? Hiki kitabu kinaweza kukupa majibu. Bonge la kitabu. Kwa mfano anasema take one day at a time. Leo tarehe ngapi chifu? Tarehe ngapi chifu leo? Leo tarehe 24. Achana na jana ishapita. Alafu achana na kesho bado haijafika. Just do your best today. Hiki ndio kitabu ambacho unaweza ukasoma. Lakini kama una kijana wako pia kuanzia umri wa miaka 10 na tuseme miaka 20 anaweza pia akakisoma kitabu hiki. Toa zawadi. Ukimpa hela atakula tu. Kwani usimpe kitabu? Mtoto aende vizuri. Lakini kwa wale ambao mko serious na masuala ya kiuchumi na pesa, soma hiki hapa. Hiki kitabu kinasema Retire Young, Retire Rich. Wangapi tumebahatika kukisoma hiki kitabu? Retire Young, Retire Rich. Chief, umeshakipata hiki? Bado. Hiki kitabu kinafundisha, anasema your number one asset is your brain. Anasema huyu bwana. Your number one asset is what? Brain. Anasema keep working on your brain mpaka ifikie mahali yani uwe asset ambayo mtu akikuita hivi uongee kwa saa moja akulipe milioni 20. Maana yake sasa umeanza kuwa asset Si ndio jamani? Kwa mfano sasa hivi Barack Obama ni mmoja wa watu wanaosoma sana. Akiitwa mahali kutoa hotuba bila dola 300,000 haendi. Dola 300,000 ni shilingi ngapi za Kitanzania? Zaidi ya milioni 800 kwa saa. Wewe jiulize, lakini wanakuambia the man reads books. Lakini mtu akasema hivi, if you want to hide something from a black man, just write it. Sisi tukitoka mashuleni tunatupa vitabu. Au mnasemaje? Unasemaje shangazi? Watu wanagana notes, anagana notes kabisa. Umeona? Hiki kitabu pia kinakufundisha kuhusu kumiliki asset. Kuna mtu akipata pesa ananunua liability. Akipata pesa ananunua nini? Liability. Tena anaenda benki anakopa, ule mkopo ni liability. Alafu anaenda kununua tena liability. Liability zinakuwa ngapi? Mbili. Bahati mbaya pia hasomi vitabu. Liability yake ni ya tatu hiyo hapo, si ndio? Inakuwa balaa. Sasa muunganiko wa hicho kitabu, soma na hiki hapa cha masuala ya investment. Jitengeneze kwenye mambo ya investment. Utanishukuru mazima. Soma kidogo. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Katika kitabu cha Quran, sura ya kwanza inaitwa Ikra, si ndio? Mtume anaambiwa soma, si ndio? Nimeanza kidogo kujifunza Quran sasa hivi. Nimeshagundua kuna mambo huko nilikuwa siyajui. Sasa hiki kitabu kinafundisha makundi manne ya watu. Kuna kundi la kwanza, kuna watu wana muda ila hana hela. Huyu mtu ukimwambia hivi twende mahali, anakwambia sawa, ila andaa nauli. Muda anao, tatizo hana nini? Hana hela. Kuna kundi la pili, kuna watu wana pesa ila hana muda. Ukimwalika kwenye harusi atakuchangia, ila sio rahisi kuja kwa sababu muda hana, ila hela ipo. Kuna kundi la tatu, watu hawa muda hana na hela hana. Umeona? Yuko busy. Ila ukienda kwenye akaunti hamna, wanasema busy for nothing, si ndio? Alafu kuna kundi la nne, watu wenye muda na pesa wanazo. Wewe ungependa uwe kundi lipi hapo? Hebu waambie shangazi, muongee vizuri sana.
Muda na pesa ninazo.
Tupige makofi shangazi, anaelewa anachotafuta. Umeona? Muda uwepo na pesa iwepo. Sasa kundi hilo ni kundi la watu wenye mipango na wanasoma vitabu. Anaweza kuwa na aseti zake hata kama amelala, hata kama amepumzika, hata kama hayupo, zinafanya kazi hizo aseti. Kuna mtu mwingine akipata breakdown ya miezi 6, watoto hawezi wakaenda shule, anapata shida. Lakini jifunze pia kuenjoy kazi, jifunze kuenjoy kazi. Kuna kitabu hapa kinafundisha jinsi ya kuenjoy kazi. Hiki hapa, How to Enjoy Your Job and Your Life. Huyu Dale Carnegie ni mwandishi ambaye yeye anasema alizaliwa kwa ajili hiyo, kuandika tu tangu akiwa mtoto mdogo, na ndio maana vitabu vyake vimetafsiriwa kwenye lugha zaidi ya 50 duniani, 50 languages. Lakini tuna kitabu kinafundisha jinsi ya kuspendi hela. Jamani, kuna watu ni wazuri kutafuta ila sio wazuri wa kuspend money. Nilikuwa nafanya presentation juzi UDOM pale chuo kikuu. Mzee mmoja akaniambia, "Blaza, yani mimi pesa zinaingia, tatizo moja, hazikai." Yeye ana tatizo kwamba hela zinaingia ila tatizo hazikai. Anasema zikiingia tu watu wanaanza kupiga simu. Watu wanapiga simu. Hela zinafanya hivi? Zinaisha. Nikamwambia mzee wangu, soma haka kitabu katakusaidia, huwezi kukosa kitu. The Art of what? Spending Money. Alafu kingine ni hiki hapa, The Richest Man in Babylon. Najua humu ndani kuna baadhi ya watu ambao ni wazuri wa kusoma, lazima watakuwepo. Nani amekisoma hiki? The Richest Man in Babylon. Nani amebahatika kusoma? Shangazi, hujakisoma hiki? Inabidi uondoke nacho. Unaona sema? Utaondoka nacho kwa punguzo maalum. Kwa sababu ulijibu vizuri mwanzoni, punguzo maalum. Sawa? Hiki kitabu kinafundisha mambo ya kusave hela, jinsi ya kusave. Kusave ni art. Saving money is what? Is an art. You need to put it in the list of the expenditures. The list of expenditures. Hiyo saving iwe part of it. Ukisoma nusu saa tu kwa siku, 30 minutes kwa siku 5 kwa wiki, utakuwa umesoma dakika 150. Na uhakika humu ndani hamna mtu anaweza kukosa dakika 30 kwa siku. Kwa mtu akisema hivi hana muda wa kusoma, hiyo ni excuse. Unajua hiyo ni nini? Excuse. Lakini Kama unataka kuwa mkali kwenye mambo ya public speaking, kama kweli unajiandaa kuwa kiongozi, soma hiki hapa. Kinafundisha jinsi ya public speaking na mambo ya confidence, utasoma mwenyewe. Kuna mtu mwingine anatamani kuanzisha biashara, hana mtaji. Kuna mtu ana shida ya mtaji. Kuna mbabe mmoja ameandika kitabu hiki hapa, The Hidden Capital, hela iliyojificha. Kila mtu hapa ana pesa, ila pesa hazionekani kwa macho haya hapa, zinaonekana kwa macho yapi jamani? Ya ndani. Mtu anaweza akatembea juu ya dhahabu, kama hana macho ya ndani hamna issue. Na kuna kitabu hapa kinafundisha usiwe mtu wa kuahirisha mambo. Hebu mwambie jirani yako take action, take action. Mwambie jirani yako pale. Take action. Hiki kitabu cha activity kinakusaidia kuepuka tabia ya kuahirisha ahirisha. Kuna mtu mwingine ugonjwa wake mkubwa ni kuahirisha sana. Anapanga, anaahirisha. Anapanga, anaahirisha. Nani ana shida hiyo? Ilishangaza, nishakutana na watu wa namna hiyo ambao ana mipango mingi, tatizo ni utekelezaji. Soma haka kitabu. Kameandikwa na mwandishi mmoja anaitwa Brian Tracy. Brian Tracy ataweza kukusaidia. Sasa ndugu zangu, nataka niwape ofa. Nataka niwape ofa. Nyinyi ni watumishi wa serikali, mnafanya kazi nzuri. Nataka niwape ofa. Ofa iko hivi. Kila kitabu ukiangalia nyuma kina bei. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuvichukua tu vitabu vyote unavyovitaka, alafu utaangalia hii bei. Ukilipia cash leo nitakupa punguzo la shilingi 5,000 kwa kila kitabu. Ila kama umependa kitabu ila huna cash leo, nitakupa nafasi pia ya kuweza kukopa kwa bei hii ambayo imeandikwa hapa. Kuna mikopo miwili tu duniani, mkopo unaotajirisha na mkopo unaofilisi. Mtu akikopa knowledge haspendi money bali ana invest. Sasa nitoe nafasi kama kuna mtu ana swali au ana comment ili mimi niweze kuishia hapa. Nani ana swali au ana comment? Vitabu vya Kiswahili nilikuwa nimealikwa na Wizara ya Kilimo. Baadhi ya watu walichukua. Kwa hiyo hapa sina vitabu vya Kiswahili leo. Maana mtu anaweza kusema vya Kiswahili viko wapi? Ukisema tukuletee tutakuletea. Sio? Chifu ameelewa hapa. Alafu kusoma hard copy ni rahisi zaidi kuliko soft copy. Si ndio unajua hivyo? Unaweza kuwa na vitabu vingi kwenye simu au kwenye kompyuta. Shida hizi gadget zina mambo mengi. Yaani ukisoma tu kitabu kitu kwenye simu, breaking news,